Ali Yakuti maarufu. Kwa siku ya leo hapa mimi ni jaji mkuu katika usaili huu unaoendeshwa na kampuni ya Zest Film Production, na lengo lake kubwa usaili huu ni kwa ajili ya kupata wasanii kwa ajili ya kazi mbili ambazo tutakazoanza nazo, lakini kuna mwendelezo wa kazi nyingi zinazokuja. Katika hatua ya kwanza tutakuwa na tamthilia na pia tutakuwa tuna filamu, kwa sababu hapa katikati kidogo kuna mdororo kidogo kwa watu wengi kukimbilia kufanya tamthilia, wakawa wameachana na filamu. Sasa Zest Film Production imekuja na harakati hizi za kuja kuzindua uzalishaji wa filamu ili turudi kama tulivyokuwa zamani. Kwa hiyo katika kuanza hapa tumeanza kufanya usaili, na tofauti ya usaili huu ni tofauti na saili nyingine ambazo zimeshawahi kupita. Usaili huu ni mwendelezo wa kitu ambacho kitakuwa ni endelevu, na hii ikiwa ni nukta ya kwanza katika kuanzia. Tunaanza kutafuta wasanii wa rika zote kuanzia miaka 15 mpaka miaka 70, 80 huko. Na kwa bahati nzuri hapo watu waliojitokeza, mtu wa umri mkubwa zaidi tuliyempata mpaka kufikia sasa hivi ni mtu mwenye miaka 76. Kwa maana watu wa rika tofauti wanakuja, na mtu aliyekuwa mdogo zaidi amekuja ni mtu mwenye miaka 19. Bado hatujapata watu wa umri wa chini ya hapo. Lakini lengo kuu la kwa nini tamthilia hizi zinafanyika, yani usaili huu unafanyika kwa ajili ya tamthilia hizi leo hii, maana yake ni kwamba tutakuwa na zoezi hili mara kwa mara, na utaratibu tofauti na saili nyingine zilizopita. Kama nilivyotangulia kusema, hapa hakuna kiingilio chochote. Ni mtu mwenye kipaji chake anakaribishwa na kuja kukionesha kipaji chake.
Ndugu mpendwa wa mtazamaji wa Global TV Online, hapa tuko maeneo ya vijana wa Social Hall Kinondoni. Mimi naitwa Richard Bukosi na mwenzangu nyuma ya kamera anaitwa Isa Mnali. Mahali hapa tumefika tukakuta wasanii wakifanya mazoezi ya kushiriki tamthilia moja inayotarajiwa kurushwa hivi karibuni katika runinga ya DSTV. Na hapa mbele yangu niko na mmoja kati ya washiriki wa mchakato wa kuwapata wasanii hao. Atajitambulisha jina lake na kutuelezea historia yake kwa ufupi, filamu alizowahi kushiriki. Karibu.
Asante, nashukuru. Mimi naitwa Moshi Juma, ni msanii mkongwe kwa kweli. Nimeshiriki picha nyingi, labda kama nitakumbuka chache. Nimeshiriki picha zilizokuwa zikiandaliwa na gazeti la Kiu kipindi hicho. Nimeshiriki kwenye Mabomu ya Mbagala, Gongo la Mboto, Kimya, nilikuwa na kina Richi Richi, nilikuwa na kina Korongo, alafu kuna Mjane Kijana na zingine. Alafu pia hivi karibuni nilishiriki kwenye picha ilirushwa Channel 5, nilikuwa kama Mama Kidawa. Vile vile nilishiriki kwenye picha ilirushwa kama sikosei Sinema Zetu, ilikuwa Ndoa Yangu na kadhalika. Kwa kweli ni wa muda mrefu.
Umejipanga vipi labda katika kuhakikisha unapata nafasi hiyo?
Niko vizuri, nitaitendea haki nani sehemu nitakayopewa katika kuni interview, basi nikiwajibika, ikiwa bahati yangu nitapita.
Blazameni mwingine hapa ambaye naye amekuja kushiriki katika mchakato huu, hebu atatuelezea kwamba amejipanga vipi katika kinyang'anyiro hicho, maanake watu wa umri wake naona wako wengi wengi hapa. Sasa sijui amejipanga vipi ili kuhakikisha kwamba anawapika wenzie na kushika nafasi ambayo wanaigombea na wenzie. Hata jina lako.
Asante. Mimi jina langu naitwa Emmanuel Jonas Kipao na jina ya usanii naitwa Mfamaji Aishi Kutapatapa.
Na sasa mko wengi hapa mnaogombea nafasi hiyo ya kushiriki katika tamthilia hiyo inayotarajiwa kuruka hivi karibuni. Wewe umejipanga vipi labda kuhakikisha kwamba unachukua nafasi hiyo?
Wana wasiwasi, huwezi ukafanya kitu kwa vizuri, lakini ukijiamini unafanya. Kwa hiyo kuwa na watu wazima wenzangu kama hapa ni mimi kichwa kinitetemeshi. Nitajitahidi kwa uwezo wangu, lakini nitajua kuwa nikikosa nafasi ya kwanza hata nafasi ya pili ya tatu nitapata.
Na tunahitaji watu wengi, hata kama sio hawa tu, bado tutahitaji watu wengine tu, kwa sababu lengo ni kuinua vipaji vingi sana, na ndio maana umeona wengi waliokuja ni underground, japo wamekuja na watu wengine ambao tayari wameshafanya fanya baadhi ya filamu na tamthilia, lakini wengi waliokuja hapa ni underground, na ndio maana tumewahitaji, kwa sababu tunachotaka ni kuifanya sasa tasnia iwe na watu wengi zaidi. Sio kwamba tunapohitaji msanii basi tunawakuta wale wale tu wale wale, hapana. Ndio maana ndio lengo kubwa la Zest Film Production.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.